Kuhusu mochwari. Sasa waandishi, hili naomba mtusaidie. Mnasikia kwa mfano mwili bado uko mochwari. Niwaambie kitu kimoja tu, hamna maiti inazuiwa mochwari. Ukisikia bado taratibu hazijakamilishwa, ni deni alipokuwa kule wodini wakati bado yuko hai. Mochwari gharama yake ni 30,000. Lakini nyinyi mkitoka hapa nendeni sasa hivi pale. Ukifungua cabin, tuna cabin mpya pale 100. Ukifungua cabin ya kwanza, huyu anadaiwa milioni 10, kakaa ICU siku ngapi sijui. Huyu marehemu anadaiwa milioni 20, kakaa nani siku ngapi. Sasa wodini sisi hatukusimamisha huduma kwa sababu deni lisingefika milioni 20, deni lisingefika milioni 6, deni lisingefika milioni 4. Maana yake huduma ilikuwa inatolewa. Sasa ili tuweze kumhudumia mgonjwa anayefuatia, wewe inabidi uchangie hiyo nani. Sasa kila mtu anasema mimi sitaki kulipa. Tunachosema hizi huduma bobezi ambazo serikali yetu inajitahidi kuzitoa, sisi kama wananchi tunatakiwa kuchangia. Tufate hizo taratibu, na yule anayestahili kusamehewa hautasikia tunazuia mwili wake. Na kuna maelekezo hususan kutoka serikalini kwamba tusizuie miili, tunataka tu kufuata zile taratibu ili tukukabidhi mwili, ili hata akija mkaguzi wa mahesabu ajue Bwana Juma marehemu walileta barua ya serikali za mitaa kwamba hana uwezo, kuna kitambulisho hiki hapa, hana uwezo, na huo mwili utachukuliwa kirahisi kabisa. Na mimi rai yangu kwenu, mtusaidie huko mitaani. Tusingojee mtu amefariki tunaanza wote kuchangia jeneza, sanda na maturubai na biriani na kwa nini tusichangie wakati anaumwa ili apate tiba? Sisi kwa jitihada yetu tuweze kumponyesha, lakini kama Mungu amepanga hiyo halina nani, wakati anaugua huko alipo, kwamba kwa nini tusimchangie kupata dawa, kwa nini tusimchangie kumshauri kwenda hospitali?